Mungu ni wa ajabu mno.
Say to us, God is very wonderful.
Hivi umewahi kufikiria Yesu anazaliwa mwenye neema kubwa hivyo,
Have you ever thought Jesus is born with a great grace like that?
anayetafutwa na Herode muuaji wa watu,
The one that is sought by Herod, the killer of men, and then he's going to be hidden in Egypt.
alafu anaenda kufichwa Misri? Pembeni kuna nchi gani nyingine? Kuna Jordan, kuna Syria, kuna Uturuki. Hizi nchi zote ni nchi ambazo ziko karibu na Israeli kuliko unaofikiri.
These countries, they are very near to Israel.
Lakini Yesu anazaliwa, anaenda kufichwa Misri.
But Jesus is born and is going to be hidden in Egypt.
Hivi unajua unavyoongelea Misri, unaongea tangu wakati wa Musa kwenye uchawi uliopindukia, alafu Yesu anaenda kufichwa kwenye uchawi.
When we speak of Egypt, we speak from Moses, witchcraft of the highest order. And Jesus is going to be hidden in that kind of witchcraft.
Hujawahi kutafakari hicho kitu?
Have you ever thought that thing?
Unasema ni vita ilikuwa ya kimwili.
You say it was a physical war.
Mimi na wewe tunakubali kwamba vita zote zinaanzia wapi?
Me and you can agree.
Roho.
Everything starts in the spirit.
How could Jesus be safe miaka ile mitatu na miezi 6 katikati ya uchawi wa Misri?
For 3 years and 6 months, in the midst of witchcraft, and you are afraid of witches.
Alafu unaogopa wachawi. There is an anointing of preservation. Kuna upako wa kulindwa.
There is an anointing of protection.
Yaani listen, katikati hiyo hiyo ofisi ya waabudu shetani unatoboa na unakuwa na hela.
In the midst of that office of worshiping devil worshippers, you can have money and be successful.
Musa alienda kulelewa kwenye nyumba ya nani?
Moses
Ya Farao.
went and be taken care in the house of Pharaoh.
Unamjua Farao vizuri.
Do you know who was Pharaoh?
Mwabudu shetani, watumia mapepo na majini na maisiri.
He was a devil worshiper, the one that used the demons and jinns.
Lakini Musa akakaa hapo, akasoma hapo, mpaka akatoka hapo akakomboa Israeli.
But Moses stayed there and studied there until he came out of that to deliver Israel.
There is an anointing of preservation.
Kuna upako wa kulindwa.
Nakwambia Freemason wapo hapa duniani, wanajidai wana nguvu.
I tell you, Freemasons are here on earth. They think they have power.
Mashetani yako hapa hapa na wana makampuni yao, na watashangaa na roho zao.
The demons are here on earth, and they have their companies, and they'll be amazed that we are here.
Na sisi tuko hapa hapa na tutatoboa hapa hapa.
We will make it here on earth.
Mwambie jirani yako wakati wa kuogopa wachawi umefika mwisho.
The time to be afraid of the witches has come to an end.
Mwambie Yesu alifichwa Misri, mahali uchawi unasemwa.
Tell her, Jesus was hidden in Egypt, where witchcraft is spoken.
Musa alikaa kwa Farao, mahali ambapo waganga wanakesha, lakini alikuwa salama.
Moses stayed in the house of Pharaoh, where the witch doctors were staying. But he was safe.
Mwambie na wewe na kutabiria utakuwa salama katikati yao.
Tell them, you will be safe in their midst.
Ndio. Mchungaji, ofisi wanaloga sana.
Oh, Pastor, in my office, they are doing witchcraft a lot.
Ofisi wanafanya ushirikina mno.
They are doing witchcraft activities a lot.
Ita ule ule upako uliomlinda Yesu katikati ya Misri.
Call upon the anointing, the one that protected Jesus.
Mchungaji, ili taifa wanafanya ushirikina sana.
Pastor, this country, they are doing a lot of witchcraft.
Ita ule ule upako uliomlinda Musa katikati ya Farao.
Call upon that anointing that protected Moses in the midst of Pharaoh.
Nimepata taarifa wanafanya kafara.
I got information that doing sacrifice.
Hazikuhusu. Musa alikaa kwa Farao, mahali uchawi na kafara zinafanyika.
Moses stayed in the house of Pharaoh where witchcraft and sorcery was done.
And yet Moses was safe, secured, and he fulfilled the ministry.
Na bado alikuwa salama, na alikuwa salama, na akatimiza huduma yake.
That's where I learn about the anointing of preservation.
Hapo ndipo nikajifunza kuhusu upako wa kulindwa.
Where God, in the midst of witches, you are strong.
Katikati ya uchawi unakuwa na nguvu.
In the midst of witchcraft, you are strong.
Katikati ya uchawi unakuwa na nguvu.
Nataka nihame ofisi. Unahama wapi?
I want to shift my office.
Sisi huwa hatukimbii, hatuogopi, wala hatulegei.
Where are you going? We are not running. We are not afraid. And we are not weak.
Hii shule wanatoa kafara.
This is the school of sacrifice.
Wewe sikiliza, Musa alikaa kwa Farao.
Listen, Moses stayed in the house of Pharaoh.
Na hivi unajua kuna vitu viko kwenye mikono ya mafarao ambao lazima tukae na tuvichukue.
Do you know there are things, the fingers of Pharaoh? But we must take them.
Biblia inasema nitatoa utajiri wa mataifa, utanyonya.
The Bible says, I'll give all them.
Nataka niwaambie walokole, kuna baraka zingine wa mataifa ndo wanazo, na ni lazima uwe na uwezo wa kuingia uchukue na utoke.
You will suck. There are other blessings that the other nations have. You must have the power to enter and take them and come out.
Utanyonya maziwa ya mataifa, utanyonya matiti.
You will suck
Unajua mataifa pale maana yake ni these are Gentiles, the people they don't know God.
the watu ambao hawamjui Mungu.
Utanyonya matiti ya wafalme, nawe utajua ya kuwa mimi Bwana ni mwokozi wako na mkombozi wako, mwenye enzi wa Yakobo.
You suck the breast of the nations.
The anointing of preservation. Wewe unaomba Mungu akulinde.
Upako wa kulindwa.
Huu upako hauombwi.
You pray for God to preserve you.
It is automatic.
This one is not inakuja tu.
Malaika anamtokea Yusufu anamwambia nenda kamfiche mtoto wapi? Misri.
Angel appeared to Joseph, told him, go and hide him in Egypt.
Misri unaijua wewe vizuri.
Do you know how Egypt is?
Unaelewa Misri wewe.
Do you know how Egypt is?
Wachawi wana taarifa tangu unaingia getini.
The sorcerers have information before you enter the gate.
Na walijua Yesu yuko Misri na hawakumfanya chochote.
They knew he's in, they did not know that Jesus is in Egypt for 3 years.
Miaka mitatu hadi kisima cha maji alichokunywa tumeenda hapo, yupo.
Until that war, we went there.
Na hawakumfanya chochote.
And they did not do anything to him.
Musa amekaa kwa Farao mpaka anatoka na hakufanywa chochote mpaka anaenda kutimiza ule wajibu, na ililazimu akae kwa Farao ili ajifunze uongozi.
Moses stayed in the house of Pharaoh until when he came out. And they did not do anything to him until when he went to fulfill that purpose. He must learn about leadership.
Kuna watu wengine mmeingia kwenye ofisi ambazo zina mambo mazito.
There are people entered in office that are very heavy things.
Acha kukimbia wewe.
Do not run.
Hakuna Mungu mkubwa zaidi ya Mungu wetu.
There is no greater God than our God.
Na hakuna jambo kubwa zaidi ya Mungu wetu.
And there is no greater thing than our God.
Uso wakati wa kuogopa ogopa, there is anointing we call the anointing of preservation.
This is not time. Kuna upako wa kutunzwa.
God preserve you.
Mungu anakulinda.